Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 5 asubuhi saa 1 akiwa anaenda shule. Alipotoka nyumbani na mwenzake mdogo wake, alipopita njiani akakuta ile nyaya ya umeme imeshuka saizi ya kufika maeneo hapa. Kwa hiyo yule mtoto wa nyuma alikuwa hana uwezo wa kupita, wala yeye alikuwa hana uwezo wa kupita. Sasa ilibidi amnyanyulie ile waya akiwa hajui kwamba mle ndani kuna shoti. Aliponyanyua ile waya, shoti kampiga mkono kawa umekatika. Baada ya hapo walimkimbiza hospitalini akapata matibabu. TANESCO tulishirikiana kwa pamoja wakamtibisha na baadhi ni mengi tu alitusaidia.
Nilikuwa natoka nyumbani naenda shule.
Nikawaje sasa?
Nikaikuta ipo chini inabembea hivi kwenda.